Unaona wana kitu.
Njoo chimba hapa tutoe.
Ngoja nenda kae na kutolea.
Kukunja mia kuna mtu wa kuvunja.
Na mtazamaji, ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa William Lukuvi ambaye ni mbunge wa jimbo la Isimani akivunja nyumba yake.
Natakiwa kila mtu avunje kwa hiari. Kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo leo nimeamua kuvunja nyumba yangu hii ambayo nimeijenga mwenyewe kwenye kijiji hiki, lakini kwa kweli nilipojenga nilikuwa sijui kama niko kwenye barabara. Lakini leo baada ya kupata vipimo vyote nimegundua kweli nilijenga kwenye hifadhi ya barabara. Kama kiongozi nimeamua kuonyesha mfano, kumuunga mkono Mheshimiwa Magufuli ambaye ameamua kuiboresha barabara hii kuwa kiwango cha lami mpaka Ruaha National Park ili kuongeza mapato ya nchi, lakini pia kuongeza vipato kwa wananchi wa barabara hii watakayoitumia. Kwa faida hizo nimeamua mwenyewe kuvunja leo hii nyumba ili wananchi wote wa eneo hili ambao barabara hii itajengwa lazima wahakikishe nao wanavunja wenyewe, na serikali haitalipa fidia kabisa kwa watu waliojenga kwenye eneo la barabara kama mimi. Sasa kama mimi nimevunja mwenyewe kwa hiari yangu, watu wengine wasubiri wavunjiwe. Maana yake tunataka mtu yeyote aliyevunja sheria avunje mwenyewe nyumba yake.
Labda Mheshimiwa Waziri, kwamba kuna nyumba ambazo zimewekwa X nyekundu na nyingine zimewekwa X ya kijani, kwamba labda ufafanuzi ukoje, wote hawatalipwa?
Mimi najua nyumba yangu hii imewekwa X na vipimo vinaonyesha kwamba iko kwenye hifadhi ya barabara. Kwa hiyo sikutaka kusubiri tafsiri ya kijani au blue, lakini nimeshaambiwa nyumba yangu hii iko barabarani, nivunje, nilijenga kwenye hifadhi ya barabara. Na wale wote wanajua waliowekewa X wanajua tafsiri ya nyumba ambayo inatakiwa kuvunjwa na nyumba ambayo inastahili fidia. Lakini tulio wengi, barabara hii sheria zake za miaka 30. Barabara hii ilikuwepo kabla sisi wote hatujawepo, kwa sababu mbuga hii ya Ruaha National Park ni ya kwanza kuliko wananchi sisi wote hapa. Mimi nimezaliwa huko. Ilikuwa barabara ndogo ndio, lakini sheria ya hifadhi ya barabara ilikuwepo tangu vijiji hivi havijakuwepo. Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba wananchi wajitahidi wasimamie wenyewe ili wahakikishe uvunjaji unafanywa vizuri, na kwa sababu sasa wameanza kazi ya ujenzi wa barabara. Mwezi huu wanatangaza tenda nyingine, mjenzi mwingine atakuja. Barabara hii imeshaamuriwa ijengwe kwa ajili ya kwenda Ruaha National Park. Tuliochagua kukaa kando kando ya Ruaha National Park lazima tutii sheria bila shuruti. Tuliowekewa X tuvunje nyumba zetu ili kazi ya barabara hii iwe nyepesi, gharama iwe fupi na iende kwa muda mfupi.